Okay, kufanya one way ANOVA analysis na pia kufanya comparison ya means. Kufanya comparison data, swali letu lile lile hili hapa. Kwa unazichukua hizo data unazipanga katika Excel katika mfumo huu. Ukishazimaliza hapo una copy, unakuja unazipaste katika SPSS, zitakaa kwa namna hii. Nakumbuka ni 1 1 1 2 2 2 3 3 3 3. Ukishaziweka hapo, kama umeshaweka labels, una click hapa. Kwa sasa nataka tukafanye hiyo one way ANOVA.
Nakiongelesha.
Kwa one way ANOVA hapa unaweka yield kwenye dependent, unaweka factor kwenye kuiweka ni namna hii, una click alafu na hii unakuja kwenye post hoc. Sasa unachagua hapa labda Skefe, Boniferi, labda tax B, alafu una continue.
Ongeza sauti ya visikii.
Ukishamaliza hapo una okay. Kwa hiyo majibu yatakayotoka itatoka hii sehemu ya kwanza inakuwa na ANOVA table ambayo inaonyesha kwamba hizi aina tatu, hizi viwango vitatu vya mbolea vinatoa majibu tofauti tofauti, haviko sawa. Sasa unakuja kufanya multiple comparison hapa, inakuja hii table ya post hoc. Kwa hii inaonyesha kwamba sasa mbolea gramu 20 na gramu 30 significance yake ni hii hapa, kuonyesha kwamba hazina tofauti. Gramu 20 na gramu 40 kuna tofauti. Kwa hiyo unaweza kuangalia hapa significance kama ni kubwa kuliko 0.05 hakuna tofauti kama hii hapa. Kama ni ndogo kuliko 0.05 inaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa. Ama kama usipoangalia significance hapa, unaweza kuja kuangalia hapa low boundary na hapa boundary. Ukishaona kuna negative kama hapa na hapa kuna positive, ina maana inaonyesha kwamba hazina tofauti. Kuna wakati 20 na 30 tofauti yake inakuwa ni 0 kwa sababu ni negative 18 mpaka 4. Lakini ukishakuta kwamba kuna negative na negative, inaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa. Ama ukuta iko positive kwa positive, kuna tofauti kubwa. Kwa hapo inaonyesha 20 na 30 hakuna tofauti. 20 na 40 kuna tofauti kubwa. 20 na 30 na 20 hakuna tofauti. 30 na 40 kuna tofauti, hakuna tofauti pia. Kwa hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukalinganisha. Baada hapo unakuwa umeshachukua majibu yako hayo. Unaweza kuchukua hii table.